Karibuni katika juma letu hili la uwakili. Katika mfululizo huo tukiendelea kujifunza mambo mazuri kabisa, na leo tutakuwa na somo pia ambalo linaangazia juu ya habari ya utoaji pia katika ngazi mbalimbali, na kama somo lililopita ambalo tuliona jana lililokuwa likiangalia kuhusiana na Ibrahimu, Mungu akiona na alikuwa akihitaji ya kwamba aone ni kwa namna gani Ibrahimu anampenda, na Mungu alichokuwa akihitaji kwa Ibrahimu aone kwamba je, Ibrahimu anampenda yeye kwa kiasi gani? Je, amezidisha upendo kwa mwanaye kuliko kwa Mungu? Lakini tukaona kwa namna ambavyo Ibrahimu alivyokuwa tayari hata kumtoa mwanawe kwa vile tu alivyoagizwa na Mungu, basi ilidhihirisha dhahiri ya kwamba Ibrahimu alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kuonesha upendo wake kwa Mungu. Lakini pia leo tutakwenda kuangalia tukiendelea kubaki katika kisa cha Ibrahimu, tutaenda kuangalia kuhusiana na uzao wake, uzao wa Ibrahimu na namna ambavyo walikwenda kumtolea Bwana. Na hapa tutakwenda moja kwa moja katika kile kitabu cha Mwanzo 25 tukiangalia katika kisa kile cha Ibrahimu. Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hebu tufunge macho yetu tupate kuomba. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutupatia fursa hii tena ya kuyachunguza maandiko yako. Na kusihi Roho wako ambatane pamoja nasi, nasi tukajifunze kupitia kwa neno lako ambalo ndilo taa na nuru ya mwangaza katika maisha yetu, likatufanye tukajiandae vyema kwa ajili ya ufalme wako, maana tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo, amina. Msomaji wangu, naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa Mwanzo 25 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Anasema Ibrahimu alioa mke mwingine, jina lake aliitwa Ketura.
Ndiyo. Sasa hapa tunakwenda kuona baada ya Ibrahimu kupata mtoto ambaye ni Isaka na baadaye Sara anafariki, basi Ibrahimu anaoa mke mwingine ambaye anaitwa Ketura. Ndiyo.
Akazaliwa Zimran
Ketura alimzaa Zimran, ndio.
na Yokshani
Yokshan, ndio, na Medani
na Medani na Midian
na Midiani
na Ishbak
na Ishbak
na Sua.
na Sua.
Yokshani akamzaa Sheba na Dedani, na wana wa Dedani walikuwa Waashuri na Waletusi na Waleumi.
Ndio. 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 Ndio.
Na wana wa Midian walikuwa Efa na Efari na Hanoki na Abida na Elda.
Ndio. Ndio.
Hao wote walikuwa ni wana wa Ketura.
Asante. Tunaona katika uzao huu wa Ibrahim uliongezeka kutoka kwa Isaka na Ishmaeli, na baadaye Ibrahimu alipata mke mwingine anaitwa Ketura na akafanikiwa kupata watoto hao. Tunaona namna ambavyo uzao huu wa Ibrahim sasa unaongezeka. Sasa hebu tusome katika kile kitabu cha Mwanzo hiyo hiyo 25 mstari wa 6, anasemaje?
5 mstari wa 6 anasema, lakini
Ndiyo. Ndiyo.
wana wa Masuria walikuwa nao Ibrahimu.
Ndiyo.
Ibrahimu akawapa zawadi, naye akawaondoa katika mahali alipokaa Isaka mwanawe.
Ndiyo. Asante.
Wakati wa uhai wake wakaenda pande za mashariki mpaka nchi ya Kedemu.
Asante. Tunaona sasa hapa kwa kuwa tu wana wa Masuria hawawezi kurithi pamoja na Ishma na Isaka mtoto wa ahadi, Ibrahimu anawapatia vitu na kuwaondoa ambapo alipo Isaka na kuwapeleka mashariki, pande za mashariki. Tunaona sasa hawa watoto wa Ibrahimu wanakuwa wanaelekea mashariki, na hawa wanakuwa sasa ni wana wa wapi? Wa mashariki. Wana hawa wa mashariki ambao wameondolewa karibu katika eneo ambalo yupo Ishmael na Isaka, na hawa wana wa mashariki wametabiriwa katika kile kitabu cha Ufunuo 9 mstari wa 3, Ufunuo 9:3 ikielezea namna ambavyo wana wa mashariki wanaitwa wana wa nzige katika Ufunuo 9 mstari wa 3. Lakini pia tukiendelea na kuona uzao huu wa mashariki ambao umetoka kwa Ibrahimu, hebu tuyachunguze tena maandiko tuone ya kwamba ni kwa namna gani Mungu alikuwa na mpango na hawa wana wa mashariki. Na hawa wana wa mashariki walionyesha uhalisia gani katika kumtumainia Mungu huyu ambaye ni wa baba yao Ibrahimu. Hebu tusome kile kitabu cha Isaya, tutasoma Isaya 60 mstari wa kwanza.
Isaya 60 mstari wa kwanza inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ndiyo. Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imefanyaje?
Imekuja.
Imekuja. Tunaona namna ambavyo Kristo sasa anavyoendelea kushughulika na uzao huu, watoto hawa wa mashariki. Wakati mwingine au wakati mmoja waweza kufikiri kwamba watoto hawa wa mashariki Mungu tena alikuwa hana mpango nao, kwa kuwa waliondolewa katika sehemu ambayo alikuwa atawale Isaka. Lakini tunaona ya kwamba katika hawa wana wa mashariki bado Mungu alikuwa na mpango nao, na hata sasa anamtumia nabii wake Isaya akituelekeza namna ambavyo tunapaswa tuondoke tukaangaze, maana nuru hii imeshatujia. Maana kama nuru hii imeshatujia, sisi sote watoto wa ahadi yatupasa tuende tukaangaze katika sehemu mbalimbali katika nuru hii. Hebu tusome mstari wa 6 na wa 7.
Nasema, wingi wa ngamia utakufunika, ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana.
Ndiyo. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa namna ambavyo Kristo anatumia nabii Isaya kueleza yale mambo ambayo yanayowahusu wana wa mashariki. Kama tulivyosoma, wana wa Midian, wana wa Efa, anasema watakuja kuabudu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo mpango wa wokovu bado ulikuwa unaendelea kufanyika, si tu kwa vile wana hawa wa mashariki waliondolewa katika sehemu ile ambayo alikuwa akitawala Isaka, lakini bado Mungu alikuwa na mpango nao. Na hata hapa anaeleza juu ya kwamba utabiri wa miaka ijayo ya kwamba hawa wana wa mashariki watakuja kuabudu mbele za nani? Mbele za Mungu. Ukisoma hapo au majina Efa, Midian ni watoto Ambao wametokana na uzao wa Ibrahim kupitia kwa wale Masuria. Kwa hiyo hawa nao pia Mungu ana mpango nao, na ndiyo maana Mungu anaandaa mpango ambao utakuwa mahususi kwa wao kuwapatia wokovu. Lakini pia tunayaona matukio ya wokovu kwa wana wa mashariki hata leo, maana kupitia kwa wana hawa wa mashariki waliweza kumfanyia Mungu jambo. Kupitia sadaka zao walimfanyia Mungu jambo. Hebu tuone walimfanyia nini? Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza 10 mstari wa kwanza. Tuone, je, hawa wana wa mashariki ambao wao pia walionyesha mchango wao katika kazi ya Mungu. Hebu msomaji wangu nisomee.
Anasema, na malkia wa Sheba aliposikia habari za Sulemani juu ya jina la Bwana, alikuja ili amjaribu kwa maswali ya fumbo.
Ndiyo. Ndiyo. Anasema, na malkia wa Sheba aliposikia habari za mfalme Suleiman juu ya hekima yake aliyopewa na Mungu. Tunaona katika uzao huu wa masuria wa Ibrahimu, Mungu tena anajidhihirisha kwao, na malkia wa Sheba kutokea Sheba, wana wa mashariki, anaamua, anapata habari za mtu huyu Suleiman, na anaamua kwenda. Na anapoamua kwenda kwa ajili ya kuona kile ambacho Mungu amejidhihirisha kupitia kwa Suleiman, kwa ile hekima, kwa ule ukuu wa Mungu, anaamua kutoka Sheba kwenda kwa ajili ya kumwabudu Mungu kwa kile ambacho amekisikia, kitendo cha ajabu. Anaenda kwa mfalme Suleiman. Tusome mstari wa 9 na hadi wa 12.
Mstari wa 9 anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nawe
Ndio. Ndio. Tunaona malkia wa Sheba anasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wako aliyependezwa nini? Naye, si ndio?
ili akuweke juu ya kiti cha enzi cha Israeli.
Ili akuweke katika kiti cha enzi cha nini? Cha Israeli. Ndio.
Kwa kuwa Bwana Mungu amewapa Israeli milele,
Kwa kuwa Bwana Mungu amewapa Israeli,
amewapenda Israeli milele.
amewapenda Israeli milele. Ndio.
Kwa hiyo amekufanya kuwa mfalme ufanyaye hukumu na haki.
Amekufanya kuwa mfalme ufanyie hukumu na nini? Na haki. Tunaona sasa Mungu anajidhihirisha katika uzao huu, na anaona ni kwa namna gani huyu malkia wa Sheba, namna ambavyo anayaona makuu ya Mungu katika ufalme wa Suleiman, na anaamua kumtukuza Mungu kwa ajili ya mfalme yule ambaye kwa mara zote amekuwa karibu sana na Mungu na amepatiwa ile hekima itokayo kwake. Lakini anapokwenda kwa ajili ya kutoa shukrani mbele za Mungu na kuliinua jina la Mungu, anakwendaje? Mstari wa 12, 11, 12.
11.
Ndiyo.
Tena merikebu za Hiramu zilizochukua dhahabu kutoka Ofiri,
Amechukua dhahabu kutoka ni wapi? Ofiri. Ndiyo.
zikaleta kutoka Ofiri miti ya msandali mingi sana na vito vya thamani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mfalme akafanya kwa mia hiyo ya msandali nguzo za nyumba ya Bwana na za nyumba ya mfalme na vinubi na parapanda vya hawa waimbaji, wala haikuja miti ya msandali kama hiyo, wala haikuonekana hata leo.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anaruhusu vitu hivi kutoka katika falme za Sheba kuja kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Malkia huyu alipoona ya kwamba ile hekima aliyokuwa nayo Suleiman, alimtukuza Mungu kwa makuu ambayo ameyaona kwa Suleiman. Lakini aliamua kuja mbele za Mungu, hakuja mikono mitupu. Alibeba vito vya thamani, alibeba zawadi nyingi za kutosha. Na Mungu hapa anaruhusu watu wa nje, watu ambao sio Waisraeli, wanakuja kulijenga hekalu la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Malkia wa Sheba anakuja kumwabudu Mungu, haji mikono mitupu. Anakuja na zawadi, anakuja na dhahabu na vito vya thamani kwa ajili ya kuja kumwabudu Mungu, kwa kuwa ameyasikia matendo makuu ya Mungu kupitia kwa Suleiman, kwa kile ambacho Mungu amempatia Suleiman. Kwa hiyo hata sisi leo kupitia kwa kisa hichi tunaona ni kwa namna gani ambavyo tunapaswa kumtolea Mungu. Wako watu ambao wao hawajashuhudia makuu ya Mungu. Tunaona watu ambao sio Waisraeli kama sisi, lakini wao wanaposikia matendo makuu ya Mungu wako tayari kuja kutoa na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho Mungu anakifanya. Hata sisi leo tunapaswa kuruhusu watu waje na wayashuhudie matendo ya Mungu. Malkia wa Sheba anatoa vitu vya thamani na Mungu anaruhusu hekalu lake lijengwe kupitia kwa watu ambao sio Waisraeli. Lakini pia matukio ya wokovu, hebu tuone katika matukio ya wokovu kwa wana wa mashariki. Matukio ya wokovu kwa wana wa mashariki. Tuone kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu. Kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu. Tusome Mathayo 2 mstari wa kwanza. Tuone namna ambavyo watu ambao sio wa imani pia walikuja kwa ajili ya kumtolea Bwana.
Mathayo 2 mstari wa kwanza nasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema.
Ndio.
2.
Ndio.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Endelea.
Mstari wa 3.
Ndio.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Asante. Tunaona tena hata mamajusi wa wapi? Wa mashariki. Mamajusi wa mashariki. Tunaona tena mpango wa Mungu wa wokovu kwa wana wa mashariki. Anatumia nyota kuwaongoza mamajusi, na mamajusi wanapata habari ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Mungu bado alikuwa na mpango wa wokovu pia kwa wana wa nini? Wa mashariki. Na ndio maana anawapatia ishara hii na kuwaelekeza wapi alipozaliwa Mkombozi. Sasa tuone mamajusi wa mashariki baada ya kupata habari hizo waliendaje kwa Mwokozi. Tusomee Mathayo 2:11.
Mathayo 2 fungu la 11 anasema, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia.
Ndio. Ndio.
Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhabihu na dhahabu na uvumba na manemane.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema wana wa mashariki baada ya kufika na kumwona mtoto walianguka na kufanyaje? Kumsujudia. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wana hawa wa mashariki wanauona tena ukuu wa Mungu kupitia kwa kuzaliwa kwa nani? Kwa mkombozi. Mungu bado alikuwa wanawatafuta, na hatimaye wanapomuona mtoto yule aliyezaliwa wanaamua kutoa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka, wanatoa sadaka. Na sadaka hizo tunaona kwa namna moja au nyingine zilifanya kazi hata kile wakati ule ambao Mwokozi anatafutwa na Herode, sadaka zile zilitumika kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na walikwenda kwa Mwokozi wakiwa wamebeba zawadi. Je, sisi leo tunakwenda mbele za Mungu tukiwa tumebeba nini? Kama wana wa mashariki ambao wao walikuwa wanakiutafuta uso wa Mungu mara zote walipokuwa wakielekea miguuni pa Mungu, hawakuenda mikono mitupu. Hawakuenda mikono nini? Mitupu, walibeba zawadi. Nasi leo tunapoelekea mbele za Mungu tunabeba nini leo? Na wakati mwingine tumekwenda mbali zaidi tukiutazama ya kwamba hatupaswi kupewa fedha kutoka nje za watu ambao sio wa imani hii. Lakini Mungu aliruhusu watu ambao sio wa imani hii kuja kuijenga hekalu. Tunaona wana wa mashariki kwa vitu vyao vilijenga hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi leo tunapaswa kupokea sadaka za watu kutoka nje kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kwamba wao ni tofauti na sisi. Haijalishi ya kwamba wao wana imani tofauti na sisi, lakini Mungu anahitaji mioyo yetu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Je, sisi tuna mioyo ya kumpenda Mungu kwa kiasi gani? Kama hata watu ambao ni wapagani wasiomfahamu Mungu wanaonesha upendo wao kwa Mungu, je, si zaidi sana sisi kwetu ambao tunamfahamu Mungu na sisi ndio watoto wa ahadi kupitia kwa uzao wa Ishmaeli? Kwa nini tusilete kile ambacho Mungu anahitaji tukitoe kwa ajili ya kazi yake? Bwana Yesu asifiwe. Hata leo tunaweza kuwa na shughuli ambazo zinahitaji matoleo yetu. Ndio maana tunatoa zaka na sadaka kwa ajili ya kuendelea kusukuma kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele. Wana wa Mashariki walitoa sadaka zao kwa ajili ya kazi ya Mungu ikasonga mbele kupitia kwa sadaka zao ilisababisha hekalu likajengwa. Lakini pia kupitia sadaka zao ilimfanya Yesu akapata usalama, mtoto Yesu akapata usalama. Nasi leo tunalo jukumu la kufanya kama watoto wa ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi leo pia hatufungwi kuchangia na kuwasaidia wenzetu pia ambao sio wa imani hii. Wanaweza kuja wakawa na michango yao, kaja wakaleta michango yao ya kwamba wanaomba tuwasaidie kujenga kanisa. Tunapaswa kutoa michango kwa ajili ya kujenga, kuwasaidia. Lakini sio hilo tu, hata wale wenzetu watoto wa Mashariki, watoto wa Ismaili, wanapokuja wakihitaji chochote kutoka kwetu watoto wa ahadi, tunapaswa kutoa, maana hata wao walitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hatupaswi Kuchagua kwamba kwa vile wao ni Waislamu hatupaswi kuchangia, kwa vile wao ni madhehebu mengine ya Kikristo hatupaswi kuchangia. Hapana, sote tunapaswa kuchangia ili kazi ya Mungu isonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hata wao, sisi nasi tunapaswa pia kuwashirikisha wao pia katika kazi ya Mungu, maana sote tu watoto wa baba huyu mmoja Ibrahim. Malkia wa Sheba alikwenda kujifunza kwa mfalme Ishmael, nani, kwa mfalme Suleiman. Mfalme Malkia wa Sheba alikwenda kujifunza. Lakini sio hivyo tu, hata mamajusi walikwenda kwa ajili ya kupeleka sifa mbele zake, kujifunza makuu ya Mungu. Hata leo Mungu ametuweka hapa kama kanisa la Himo, akihitaji wale wajifunze kutoka kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kuuliza yale makuu ambayo Mungu anayatenda katika maisha yetu. Watakuja kujifunza, mbona nyinyi mnafanana na sisi? Tunataka tufahamu kwa nini tunatofautiana wapi, na wakati sisi ni wa uzao mmoja. Kwa hiyo sisi kama kanisa leo tumewekwa hapa, Mungu ameruhusu tuwe katika maeneo haya ili kusudi madhehebu mengine, watu wengine wajifunze upendo huu wa Mungu kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Watajifunzaje? Watajifunza ikiwa sisi pia tutakuwa waaminifu katika kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa pia sisi ni waaminifu katika kuzishika amri zake, tukiwa waaminifu katika kumpenda Mungu, basi tutaona namna ambavyo Mungu atakavyojidhihirisha na watu watamuona Kristo kama walivyomuona watoto wa mashariki katika kile kipindi cha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wito wetu siku hii ya leo ni kwamba Bwana anahitaji sisi tujifunze kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia anahitaji pia sisi tuwe kioo kama wawakilishi wa Mungu, kama mabalozi, kama mawakili, wakijifunza upendo wa Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa haya machache niseme Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tunapoendelea kutafakari ya kwamba kwa namna gani ambavyo labda tulionekana ya kwamba tukibagua upande mmoja ama upande mwingine, kiuhalisia uzao wa mashariki ni uzao ambao umetoka mikononi mwa Ibrahimu. Lakini pia sisi pia watoto wa ahadi tumetoka mikononi mwa Ibrahimu. Mungu hakuonesha ubaguzi wowote. Mara zote amekuwa akionesha upendo wake hata kwa watoto hawa wa Ibrahimu ambao Mungu ameonesha namna anavyowatafuta mara kwa mara. Lakini mara zote nao pia wamekuwa wakiitikia wito na kuja mbele za Bwana, hawajaja mikono mitupu. Nasi tunapaswa kuja mikononi mwa Bwana, tusije mikono mitupu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni ombi lako na ombi langu ya kwamba Mwenyezi Mungu nisaidie, ili kusudi ninapopiga hatua za kiimani basi niweze kuonesha upendo wangu kwa Mungu kama walivyoonyesha watoto hawa wa mashariki. Tusimame. Waweza kusimama pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mpango wako wa wokovu. Haikuwa kwetu sisi tu peke yetu wana wa Isaka kwa ajili tu ya kutukomboa, lakini pia hata Wana wa Ishmaeli na uzao wote wa wana wa mashariki wa Ketura, pia nao Mungu ulikuwa na mpango wa kuwaokoa. Sisi kama wamoja, na mara zote wewe umekuwa ukijidhihirisha kwetu na ukihitaji tujifunze miguuni pako. Asante kwa maana leo tumeona yale ambayo Mungu tunapaswa kuyafanya mkononi mwako. Kama watoto wale waliamua kukufuata wakibeba mali zao, wakibeba vitu vyao kwa ajili ya kukuletea wewe, basi nasi tunapaswa kujitoa kwa ajili ya kazi yako, na kusihi ukaweze kutusaidia na ukatubadilishe, na katika juma hili Mungu likatufanye tukawe wa tofauti kabisa na tukazidi kusogelea wokovu wako. Na kusihi uwe pamoja nasi, katuguse kwa Roho wako Mtakatifu, yeye awezaye kubadilisha mioyo ya watoto wako, basi akatubadilishe sasa, maana tutaomba kwa jina lako Yesu Kristo,